Yes, hii ni Bongo 24 Mrito Mr. Mamen 36 Instagram nipata hivyo. Hii ni the house of all exclusive stories. Mzee wangu nimekuja kupiga tena story na Mr. Pimbi Meya. Mwaka mzee wangu unaisha vibaya sana, unaweza nikasema unaisha vizuri sana kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Mwaka uishe tu mheshimiwa. Heshima yako mheshimiwa.
Na wewe pia.
Kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Hongera bwana, juzi umetoka kuchukua uturu wa karafuu Zanzibar.
Hatari sana. Tumepata baraka ya Wazanzibari. Na baraka zimemiminika kweli kweli. Show ile imeitika. Show imeitika, ilikuwa kubwa na watu wameipokea vizuri. Kwa imekuwa ni jambo jema.
Na watu wa Zanzibar wamewapokea vizuri kuliko mlivyotarajia au mlitarajia?
Yaani kuliko tulivyotarajia na kuliko hata mimi, hasa mimi nilivyotarajia. Unajua mimi sijai kufanya show nikajaza watu vile. Kwa ile ni imekuwa ni kubwa, imenionyesha kwamba kuna kitu cha ziada napaswa kukifanya.
Bwana, tumeona listi ambazo zinatoka sasa hivi top 10. Kila mtu akiamua kutoa top 10 yake anatoa tu kwa wasanii ambao wamefanya vizuri 2022, lakini nyingi ambazo zimetoa gumzo ni zile ambalo aliposti Sallam SK pamoja na Babu Tale na Rayvanny. Tumemwona ni msanii ambaye ameweka kwenye namba 5 kwenye hizi listi. Tukasema nilipiga story na Mr Pimbi akasema Rayvanny ni number one musician wa 2022 kwa mujibu wa tuzo na mengi ambayo ameyafanya. Wewe umezipokeaje hizi tuzo na umeridhika na hili au maybe kwa sababu kila mmoja anaweza kutoa tuzo ni sawa, kutoa top 10 ni sawa tu?
Kwanza haya ni maoni ya mtu binafsi, kwa hiyo yasitusumbue sana vichwa, lakini kama angekuwa ni mtu ambaye hajui industry ya muziki, mimi binafsi nisinge comment, yaani nisingeongea chochote hapa, tungefunga tu interview. Lakini Babu Tale, Mkubwa Fella ni watu ambao wanaijua industry ya muziki vizuri, na mimi moja ya watu ambao nawaheshimu sana ni hawa wanaujua muziki vizuri. Unawezaje kutaja top 5 eti Rayvanny anakuja kumweka kwenye eti namba 5, mwingine anakuja Rayvanny anamweka namba 7? Amezingatia vigezo gani kumweka Rayvanny namba 7? Na sio Rayvanny tu, amemweka Diamond Platnumz namba 1, Babu Tale kamweka namba 1, nani Said Fella kamweka Diamond namba 1. Kwa kipi? Kipi ambacho mwaka 2022 Diamond amekifanya ambacho tunasema sasa huyu tumweke namba 1? Kitu gani? Moja ya vigezo vya msanii kufanya vizuri katika mwaka husika ni pamoja na wewe nyimbo zako kufanya vizuri. Niletee wimbo wa Diamond mwaka 2022 uliofanya vizuri kuzidi wimbo wa Nitongoze. Niletee wimbo wa Diamond Platnumz uliofanya vizuri kuliko wimbo huu wa Nakupenda wa Jay Melody. Niletee wimbo mzuri wa Diamond Platnumz uliofanya vizuri kuliko Mapopo ya Mavokali, wimbo ambao mpaka wakina DJ Khaled kule wamekaa na ujadili wanaucheza. Ni basi tu yule bwana mdogo alipata bahati mbaya kwamba hana watu wa kumpush, lakini wimbo huu ungemkuta mtu ambaye ana nguvu ya kupush, ungemwona Mavokali anafanya show Ulaya, Amerika, ingekuwa sio kitu cha ajabu. Niletee wimbo ambao wa Diamond ni mkubwa, ni mkali kuliko Naogopa ya Marioo. Niletee hapa mimi nakunya hapa hadharani. Mkiniletea hana nyimbo kali Diamond. Sasa hao mameneja wametumia kigezo gani? Au kwa sababu Diamond ni msanii wao? Mimi niseme tu kauli moja, Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK wameanza kuchoka akili. I'm telling you, wameanza kuchoka akili. Hiki ni kithibitisho cha wao kuanza kuchoka akili. Unapotoa top 10 ya wasanii waliofanya vizuri, upaswi kuweka mahaba yako ndani, unapaswa kuzingatia misingi. Unakujaje kumleta mtu ambaye namba 1 hana nyimbo iliyofanya vizuri kwa mwaka 2022, afu wewe unamweka namba 1? Umezingatia kigezo gani? Mwaka 2022 niambie wewe tuzo gani kubwa ambayo ni Worldwide Awards ambayo Diamond Platnumz ameipata? Hatutajiani hapa. Mwaka 2022 Diamond ana kolabo gani kubwa ambayo ni worldwide collab? Hana. Hivyo ndio vigezo. Hana. Mwaka 2022 nitajie Diamond Platnumz amefanya show gani ambayo ni worldwide show?
Show nitajie. Hana. Rayvanny kaenda Dubai kafanya show ambayo ni worldwide pamoja na Nora Fatehi. Rayvanny 2022 kaenda kuperform MTV Worldwide Show. Rayvanny 2022 kaenda kuperform Paris Ufaransa akiwa na Maluma. Rayvanny 2022 ndio msanii ambaye wimbo wake Watetema remix na Maluma umechukua kolabo nyingi, umechukua tuzo nyingi. Rayvanny amechukua tuzo nyingi sana 2022 Worldwide Awards. Kuanzia tuzo zile za Uganda, achana na tuzo za Uganda, njoo tuzo hizi za Zambia zikomwe, hizo ndogo na kutajia. Toka hapo njoo sasa Worldwide Awards. Kaja pale Diafa, kachukua tuzo Dubai pale. Kachukua tuzo mpaka yule mwigizaji mkongwe Steven Seagal alimshika mkono Rayvanny akamwambia wewe ni ramani kwa Afrika Mashariki. Katoka hapo kaenda Afrima, kachukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Kama msanii anaweza kachukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, Afrima wamempointi Rayvanny Vanny Boy kama mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Wewe unakuja hapa Kajambanani Morogoro hapo Matumbi, unakuja Matumbi sio Matumbo, unakuja unasema eti Diamond ndio msanii namba moja. Umetumia kigezo gani? Umetumia kigezo gani? Ndio maana nasema hawa mameneja kina Babu Tale, Sallam SK na Said Fella na waheshimu sana, lakini akili zao zimeanza kuchoka. Hizi ndio dalili za kuanza kuchoka. Baba, Afrima, watu wa Afrima wanampa tuzo Rayvanny, wanamwambia wewe mwanamuziki bora. Diamond hayumo. Wewe huku Bongo unakuja unasema Diamond ndio mwanamuziki namba moja. How? Umetumia vigezo gani kumwambia Diamond ndio msanii namba moja? Huyu huyu Diamond anakimbizwa na views na Zuchu ambaye ni msanii wake. Umetumia kigezo gani?
Zuchu namba 2.
To remind us there is no room for racism.
Umeelewa? Ni kigezo gani ambacho amekitumia hapo?
So the restart begins with Southampton 19th and Brighton 7th.
Kwa hiyo hakuna vigezo vya msingi ambavyo wao wamevitumia kumpa Diamond Platnumz namba moja, haipo. Kwangu mimi, I'm telling you, ukiwa umenyoka hivi, Diamond top 5 hayupo.
Been missing Premier past several weeks. Restart comes. So many games.
Top 5 Diamond Platnumz hayupo. Nitaanza kumtafuta kwenye huku namba 9, namba 8. Sababu Diamond, Uje Melody amefanya kazi kubwa sana kuliko Diamond. Kusa amefanya kazi kubwa sana kuliko Diamond.
Foot already, Richard Nepo
Rayvanny amefanya kazi kubwa sana kuliko Diamond.
able to stop it going.
Diamond na Harmonize, huyu mmoja namba 10, mwingine namba 9.
45 seconds in. Really bright start.
Harmonize kwenye top 5.
Wote na mmoja namba 10, mwingine namba 9. Wamefanya nini? Wewe nitajie hit song ya Harmonize kali kuliko mavokali mapopo. Nitajie hapo. Kuliko ile ya mapopo ya mavokali. Nitajie hit song ya Harmonize kali kuliko Jay Melody Nakupenda.
So often does, but none more so than when he is over set pieces. I
Ni basi, unajua hao mabwana vijana wanafanya kazi nzuri, ila ni basi tayari wale kaka zao wameshabeba ule ukubwa tayari, na tayari ni watu ambao wana uchumi wa kutosha.
think it's going to be an out towards the near.
Lakini I'm telling you, imagine huu wimbo wa mavokali angekuwa ndo Diamond kautoa ukachezwa na DJ Khaled, ingekuwaje? Wimbo ndo wimbo pendwa out of the country. Wimbo umependwa mpaka nje ya Afrika. Nitajie wimbo wa Diamond Platnumz ulioimbwa kama wimbo wa mavokali. Nitajie. Utatafuta. Hamna.
Kwa hiyo kumbe katika ile listi Sallam SK alivyomweka Harmonize namba 10, Babu Tale kumweka Harmonize namba 7. Na kwa Babu Tale tuna hata Alikiba hayupo, kumbe ni wapo sahihi kwenye hilo.
Wamechoka akili wale mameneja, wala msisumbuke. Vichwani mwao kuna matope matupu, kuna uji uji umeganda.
Trossard.
Nikwambie kitu ambacho utakubaliana na mimi. Kuna msemo unasema ujana ni maji ya moto, iweke kinyume. Uzee ni maji ya baridi. Wana barafu wale kwenye akili zao zimeganda. Wasikusumbue akili na komenti zao za ajabu ajabu eti top 10 top 10. Wale wana barafu zimeganda kwenye ubongo wao. Wanaweka mapenzi zaidi kuliko kuangalia nani amefanya vizuri.
Tukija kwenye swala hilo hilo, kuna watu wakawa wanalizungumzia swala la remix hizi, hasa pale ambapo Mavokali alitoa remix na Rayvanny ile Mapopo, wakasema kwamba ni moja kati ya madirector Hanscana alizungumzia kwamba wasanii wadogo wanapaswa kutoa hizi kolabo kwa wasanii wa nje kuliko kwa wasanii wa ndani, kwa sababu watakuwa kwa wasanii wa ndani kama wanajaribia hivi, alafu ngoma inakuwa sio kali zaidi ya kuwapa mileage tu wasanii wakubwa. Yamejitokeza zaidi baada ya ile remix na Rayvanny. Rayvanny msanii mkubwa na Harmonize.
Na remix ile ya nani ule Kontawa na Harmonize.
Rayvanny mkubwa sana Tanzania, Harmonize mkubwa sana Tanzania. Wasanii underground au hawa young generation wakifanya kazi na hawa kwa remix zao, ni sahihi kwamba haipaswi kwa sababu wale wanawapa mileage wakubwa, au tufanye hivi ili kuweza kutafuta soko jingine kubwa?
Anayesema hivyo akili zake zimechoka. Hanscana ni nani? Director. Hamna kitu. Nadhani naye ubongo wake umeanza kuganda. Kwa sababu gani? Moja ya vitu ambavyo vinawasaidia wa Nigeria, wasanii wa Nigeria kuendelea kuinua vipaji vipya ni pale ambapo msanii upcoming anarekodi wimbo mzuri alafu anakuja Davido anaufanyia remix. Ni moja ya kupushi. Yaani usiangalie wimbo wa Kontawa featuring Hamo umeharibika, wewe ukaendelea kwenye wimbo, ukawekeza akili yako kwenye wimbo kuharibika. Hapana. Ile remix ndio inafanya sasa Kontawa anafuatiliwa vizuri kwa sababu kafanya na nani? Na Hamo. Kuna mtu mwingine hajui Kontawa kama katoa ule wimbo. Believe me. Yuko Zambia huko interior ndani kabisa. Hajui kama Kontawa katoa wimbo ule nani Champion. Anapoona remix featuring Hamo, kwa sababu Hamo ni mkubwa. Unapoona remix Mavokali ile Mapopo remix featuring Mavokali featuring Rayvanny, kuna watu wako Mozambiki, kumbe hii ni remix, original yake iko wapi? Anatafuta original. Kwa hiyo ile ni msaada kwa hawa wasanii wachanga kukua, kwa sababu wanafuatiliwa kwa sababu ya hawa watu wakubwa kufanya remix zao. Mtu anatamani kusikiliza ile original version iko wapi, nisikilize, anapata kujua kumbe kuna Kontawa. Kwa ile inawezekana remix ikawa sio nzuri, lakini imetumika katika kuwapush wale vijana. Na ndio maana ukiangalia baada ya wale wote kufanya remix, angalia subscribers zao zilivyopanda kwa kasi. Angalia followers wao Insta baada ya Rayvanny kufanya remix na Mavokali. Umeelewa? Baada ya Hamo kufanya remix na Kontawa, wamezishare zile, wanawatagi wale watoto. Hamo ana mashabiki worldwide, Rayvanny ana mashabiki worldwide, watu wanafuatilia huko Kontawa nani kafanya na Hamo. Watu wanafuatilia huyu Mavokali ni nani kafanya na Rayvanny. Wanaenda kuwafuatilia wale vijana, wanapata followers, wanapata subscribers from out of the country na wengine ambao wako inside of the country. Kwa inawakuza na inawapa mileage kubwa sana. Umeelewa? Ni kwa nini wewe jiulize tu swali la kipumbavu. Ni kwa nini Diamond alikuwa wakati wasanii wake anawatoa, anafanya nao ngoma pamoja? Ni ili awakuze, ili fan base ya Diamond ihamia kwa wale wasanii wake. Ni kwa nini unamuona Rayvanny, mtu kama Macvoice imekuwa rahisi kutambulika? Ni kwa sababu ya kufanya collaboration na nani? Na Rayvanny. Ile fan base kubwa ya Rayvanny alikuwa nayo inahamia kwa nani? Kwa Macvoice. Kwa watu wanapaswa kuelewa, wasiangalie tu kwamba wimbo umeharibiwa au nini. Kuna faida kubwa sana nje na wimbo kuharibiwa.
Sawa. Povu ambalo amelitoa Alikiba pia katika mtandao wake wa Instagram pale akaandika kwamba aliongea na mjomba nani sijui, lakini kwa kumaanisha wengi walijua anamaanisha Harmonize kwamba asiwe anawajibu watu wa Wasafi kwa mambo ambao wanayafanya, kwa sababu wanafanya chokochoko hizi ili baadaye wajibu wa boost katika show zao. Ni kuna ukweli gani kwenye hili swala, au Alikiba naye aliamua kuandika hivyo kwa sababu ameboost show yake ya tarehe 31 pia?
Hawa watu ni wafanya biashara, nadhani wanajaribu namna ya wao kwa wao kuzunguka kwenye cycle moja, kupigana vijembe ili kuboost show zao. Me I'm telling you,